Mwenyekiti, tulianza mwaka jana Juni mpaka Januari wasafiri zaidi ya milioni 1.5 walikuwa wametumia SGR. Lakini ukiacha hilo tumekusanya bilioni 44 ndani ya miezi 6. Haya ni mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo wastani kwa mwezi tunakusanya milioni 600, lakini wastani kwa mwezi takriban abiria 214 wanapanda SGR. Haya ni mafanikio makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini haya kwa nini yametokea? Kuna mambo matatu. La kwanza, kumekuwa na uthubutu mkubwa sana. Hayati Magufuli alithubutu kuanzisha, akaacha ipo asilimia 34, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa 34, ipo asilimia 99, lakini bado ameenda kusaini mikataba mingine watatu hadi wanane. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa sababu kuna commitment ya viongozi. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mradi wa kipekee. Kwa nini wa kipekee? Ukiangalia kwa Afrika, hii ndio reli ambayo itakuwa ndefu kuliko reli zingine za Afrika. Lakini kidunia, hii ni reli ndefu kati ya reli za kidunia, ni reli ya 5 ndefu kidunia. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kipekee, umuhimu wa SGR, wote ni mashahidi. SGR inaenda kufungua nchi za maziwa makuu, lakini inaenda kufungua nchi za Kongo, Rwanda na kwingine. Na kwa kupitia hili tunaenda kukuza uchumi wetu. Lakini mmeona nyinyi wenyewe sasa hivi idadi ya abiria ambao wanasafiri kwa kupitia hii reli ya SGR. Sasa ushauri wangu ni nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Tumepitia sisi kama kamati, kuna mambo machache ambayo tungependa kuishauri serikali. La kwanza, tunategemea kuanzisha SGR kwa ajili ya mizigo. Tunahitaji kuimarisha zile barabara ambazo zinaenda kwenye zile station ili kuhakikisha kwamba kwenye yale maeneo tuwe na barabara ambazo zinafikika. Lakini kuna overpass ambazo zimejengwa hususan kule kwangu Bahi, lakini na Manyoni, kwa kipande kile cha loti ya kutoka Dodoma kwenda Makutupora zilikuwa hazijakamilika. Ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, na naibu waziri yupo pale ananiangalia, hebu malizieni basi hii SGR ianze kufika na kule kwetu Manyoni. Watu wa Manyoni watashukuru sana. La pili, eneo la pili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhusu TPA. Wote ni mashahidi. TPA imefanya maboresho makubwa sana. Kuna maeneo mawili makubwa ambayo TPA imefanya. La kwanza, kuboresha miundombinu, infrastructure development. Tumeona Tanga wameboresha, Dar es Salaam wameboreshwa, Mtwara wameboresha, Mbamba Bay wameboresha. Lakini eneo la pili ni swala la ufanisi. Wote ni mashahidi, kulikuwa kuna debate kubwa kuhusu DP World. Kuna watu walibeza, lakini ujio wa DP World umeleta mafanikio makubwa sana kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini la tatu, ukiangalia pale sisi tulienda kama kamati, hata utendaji wa TPA umeongezeka sana. Kumekuwa na installation ya mashine nyingi sana za kisasa, lakini kuna matumizi makubwa sana ya teknolojia. Hivi vyote vimeenda kuboresha sana utendaji wa TPA. Sasa vitu gani ambavyo vimeongezeka baada ya kuwaleta DP World? La kwanza, muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuja DP World, muda wa kusubiri meli kupakua mizigo ulikuwa mrefu sana. Lakini hivi sasa hivi tumepunguza sana muda wa meli kusubiri, muda wa watu kusubiri pale meli. Lakini lingine, mapato. Mapato yetu yameongezeka sana. Taarifa iliyotolewa na TRA kwa kipindi kilichopita tumeona mapato yameongezeka sana kwa upande wa TPA. Lakini wameleta mitambo ya kisasa ambayo imerahisisha sana usimamizi, lakini vile vile utoaji wa mizigo bandari. Ushauri wangu ni nini kwa upande wa TPA? Mambo matatu. La kwanza, tunahitaji kujipima sasa. Hivi tukijikompea na Mombasa, sisi tunasimamia wapi? Ni shauri TPA fanyeni study. Lakini la pili, watuambie nini mkakati wa TPA wa kucompete globally, kushindana na bandari zingine kubwa, ili na sisi tuhakikishe kwamba tunaboresha TPA, bandari yetu ya Tanzania, tunaboresha ukusanyaji wa mapato, lakini kubwa zaidi tuangalie sasa impact ya DP World. Tuone ili tuambie wananchi vile vitu walivyokuwa wakibeza baada ya kuleta DP World, waone sasa kumbe ile ndoto ilikuwa ni ndoto halali na imeleta matunda makubwa, ili hayo matokeo tuyatumie kwa ajili ya kuboresha maeneo mengine.
Asante Mheshimiwa.
Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya.